Sakina! Sakina! Sakina!
Salamu alaikum mume wangu.
Wewe ni mpumbavu eh?
Vipi mume wangu, kwani kuna nini?
Umekuwa Mwarabu eh? Ati asalamu alaikum. Hebu nenda kalete chai.
Hakuna chai mume wangu, hukunipa pesa leo.
Wewe mwanamke muhuni wewe. Nilikupa shilingi 500 mwezi 4 zilizopita.
Lakini mume wangu shilingi 500 mpaka sasa, lakini.
Una maneno mengi sana. Wewe baki hapo na hizo salamu zako tu.
Sikosi, vipi? Uko poa lakini ama umechizi?
Umewaona wale mizimu wananiita?
Sikosi, wewe una maajabu sana.
Yule Musa anataka kuniua.
Yuko wapi Musa?
Haumuoni?
Huyu amechizi huyu.
Musa, We. Hebu funga hiyo shimo iko kwa uso wako.
Shida yako una maneno machafu kama mavazi yako tu.
Pia unajifanya mwema, kumbe ndo muhuni.
Kwanza una shida gani na Sikosi? Anasema unataka kumuua. Yaani sijui ni chizi.
Sijui anasema mizimu mara mababu.
Kwa heri bana, lakini nikushauri kitu, usimuue mtu bila kosa ama kwa sababu ya ushujaa.
Ah, we, hauna faida bwana. Hata usaidii chochote.
Bara, Bwana asifiwe.
Kwa nini? Kwani Bwana amefanya nini bibi yake ndio anasifia? Ngoja Aria, kwani uko kukaa?
Wacha hizo, si ndio? Unaona tu niko kukaa.
Kwani akisifiwa Bwana mtu anaachilia kila kitu?
Okota vitu zako uishie.
Yule pale mke yake Musa.
Mke wake? Mbona hawaendani?
Wewe acha. Unaanza utani?
Mume wako ni muuaji.
We vipi, unasemaje lakini? Kuwa na adabu we. Mtu mzima wewe, zungumza nini wewe?
Pole shemeji, huyu ni kama amechanganyikiwa.
Chiringa, unaonaje kuhusu kushirikiana na Musa?
Hata usizungumze hayo, niko lazima tutaipata hiyo shamba.
Lakini hauoni tunahatarisha maisha yetu?
Kuhusu nini?
Si wanakijiji?
Acha utani, unaogopa nini? Na una mzee Musa.
Ukweli, wacha tutamshughulikia Sikosi.
Safi safi kabisa.
Mababu mko wapi? Njooni. Mababu, nina matatizo sana mababu.
Sikosi, Sikosi, usiogope, ni mizimu ya mababu na kuna watu wanataka kukuua, ila usiwe na shaka.
Kuniua? Nilijua tu, ila naomba jambo moja mababu.
Jambo lipi?
Wakifanikiwa kuniua, nirudi nikiwa mfu.
Nenda Sikosi, tutayatimiza jambo lako.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, mwenda wapi?
Kwa mzee Musa.
Basi sitwendeni msikiti tukaswali kwanza.
Jamaa, kanyanga njia. Unajua kuswali ndo jito stadi.
Mbona matusi?
We, unaenda kuswali eh?
Subhanallah. Kuswali eh.
Buda, tuko nyuma, ishia.
Kwa nyuma? Oh.
Ndio sisi.
Ni stadi, mbona kakimbia?
Mababu, mababu, mababu. Karibu, karibu, karibu.
Mchawi,
Ndo mimi, sema shida yako nikusaidie.
mimi ndo nafaa nikusaidie. Nataka nikujengee hoteli hapa, utupe soda kabla ya kuongea.
Nishajua shida yako Musa. Wewe umekosa wafuasi.
Wafuasi? Nitakuramba kisogo, utishiki na wewe.
Hautishiki. Nitakufanyia jambo ambalo hujatarajia.
Pole basi mchawi. Naomba unisaidie kumuondoa Sikosi duniani.
Sikosi?
Mbona unashtuka?
Sishtuki. Nimeshamshughulikia. Nenda ukamdunge kisu.
Hivyo tu?
Ndiyo Musa.
Sawa mchawi. Asante.
Sikosi anahusika na mizimu wenye nguvu zaidi. Siwezi shindana naye kabisa. Nenda kwa mababu.
Halo. Ramadhan. Vipi? Nipata njia ya kumuondoa duniani? Eti? Shenzi sana. Halo. Sadik. Umeona Suleiman? Na Shiringa? Ah, kuje njoni nyumbani hivi sasa, harakisheni tena.
Vipi Ramadhani?
Poa, lakini kabla mniambie, muelekea kwa Musa sio?
Aswa, lakini umejuaje?
Usijali kwa hiyo, lakini nawahusia msijihusishe na shughuli za Musa.
We vipi? Huyu ameshachanganyikiwa.
Najua unataka kumuua Sikosi.
Mwacheni huyu, nikaa juu tajiri.
Twendeni, Musa anatusubiri.
Mke wangu. Mke wangu. Mwanamke huyu yuko wapi?
Eh, mume wangu umeniita?
Sijakuita. Kalete kisu ile nilileta juzi.
Kisu kufanya nini mume wangu?
Nataka kuchinja kuku. Mpumbavu wewe. Nani amesema uniulize swali?
Lakini mume wangu.
Lakini nini?
Ah, basi shika mume wangu.
Karibuni, karibuni, karibuni. Hebu subiri, huyu ndo nani tena? Umekuwa mshenzi, si ndio?
Musa, unaniangusha.
Tokeni hapa muende.
Kuwa mpole, huyu ndio master planner.
Eh, ukweli?
Si ndio Musa? Tena anaitwa Kagogo.
Kagogo, wewe ni mtu wangu. Tufanyaje sasa? Sadik, sawa. Kesho huyo jamaa tunamshughulikia, tunamalifunga maneno yake.
Usiwe na shaka Musa, tutamshughulikia.
Kwa kila hali tuko pamoja na wewe, maana wewe ndo mzee wetu.
Amekufa, hata wewe utakufa. Musa atakuua.
Michael, unasema nini? Eti Musa amefanya nini?
Kwa kawaida usipende kuuliza yale unayajua.
Kweli, lakini ulijuaje najua haya?
Hakuna siri ya watu wengi, ila umetumia ubongo wako.
Kivipi Michael? Michael!
Jamani, mwanaume ana shida gani? Mtu mzima lakini tabia na kiburi ni kama zile tu za Firauni.
Ustaz Sikosi ameuliwa. Halo. Kuniua? Abana, mimi atafunga madomo yangu. Sawa sawa, sawa sawa.
Twende tuwaeleze wanakijiji basi.
Tuaeleze nini?
Si Musa amemuua Sikosi?
Nani amesema mimi ajaambia wewe hivyo?
Si wewe tu umeniambia.
Gami yangu nabotea hivi. Hapana, hivi. Tutaonana baadaye sawa? Mimi hajaona hata kitu yoyote mimi.
Utawaambia vile wanakijiji. Huyu ameshikwa na nini jamani?
We mbona umuue Sikosi? Mbona wewe mjeuri Musa?
Mbona mkali hivi? Eh?
Musa, kwa sababu ya tamaa ndio muue Sikosi?
Hebu nipishe, unaongea sana.
Hivi unajua wanakijiji wakijua utauawa Musa? Waenda wapi sasa wewe Musa?
Naenda mjini kuwaleta wanunuzi wa shamba hilo.
Hata mazishi ya jeisha Musa, kuwaleta wanunuzi tena?
Mazishi sijalishi, ninachotaka ni pesa. Hata ikiwa ni kukuua, nitakuua ili nipate pesa.
Ujeuri wako umefikia mwisho, nitakushtaki kwa wanakijiji.
Jaribu, utamfuata Sikosi alipo.
Sijalishi, lakini ukweli ujulikane. Hata umuage mke wako.
We mwage mke wako, shenzi sana.
Ewe ndugu yangu, shika wangu wasia, isikushike dunia, utakuja kujutia. Ewe dada yangu, shika wangu wasia, usifate dunia, utakuja angamia.
Nimeachilia ajabu sana wara, kwani kuokota akisifiwa mbwana.
Mwacheni huyu, ni kama juta ni Action. Mwacheni huyu. Period.
Usijali kwa hiyo, lakini nawahusia msijihusishe na shughuli.